Maelezo juu ya utaratibu wa kura ya mapema 2020. Kutakuwa na upigaji kura wa mapema ambao utawahusu wapiga kura wa makundi yaliyoainishwa katika Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 kifungu cha 82. Tume ya Uchaguzi itabandika orodha ya wapiga kura walioomba kupiga kura mapema katika vituo vilivyoteuliwa kwa kazi hiyo. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar itatangazia wapiga kura kwamba vituo vifuatavyo vitatumika kwa upigaji wa kura mapema na vitafunguliwa saa 1 kamili asubuhi na vitafungwa watakapokamilika wapiga kura wote waliomo katika orodha ya wapiga kura katika kituo husika. Siku ya kupiga kura, kura zote zitapigwa katika ukumbi au chumba kimoja, isipokuwa endapo wapiga kura watakuwa wengi, vitatumika vyumba vya ziada. Kutakuwa na sanduku moja kwa urais, wawakilishi na udiwani. Msimamizi atataja jina la mpiga kura, mfano Ronjo Ali Machano. Msimamizi namba 2 atachana karatasi za kura ya urais, uwakilishi na udiwani. Mpiga kura atapokea karatasi za kura zote tatu na kuelekea kwenye kituturi. Mpiga kura atakwenda kwenye kituturi kwa ajili ya kupiga kura. Baada ya kupiga kura atazikunja kama alivyoelekezwa na atarudi kwa msimamizi wa kituo akiwa na karatasi zake zote tatu. Baadaye atakabidhiwa bahasha tatu zenye rangi tofauti kulingana na kura na ataingiza kura zake kwenye bahasha hizo. Msimamizi wa kituo atamkabidhi bahasha moja nyingine kubwa kwa ajili ya kuingiza kura zake baada ya kuingiza kwenye bahasha ndogo. Mpiga kura ataelekea kwenye sanduku la kura kwa ajili ya kuziingiza kura zake zikiwa ndani ya bahasha kubwa. Baada ya kupiga kura atapakwa wino. Baada ya upigaji kura kukamilika, msimamizi wa kituo atafunga kwa lakiri maalumu masanduku kwa ajili ya kuhifadhiwa. Siku ya kupiga kura kitaifa, mkuu wa eneo la kura OPO atafungua lakiri za masanduku ya kura ya mapema kabla ya upigaji kura wa siku ya pili. Msimamizi wa eneo la kupiga kura kabla hajafunga kituo siku ya pili atazichambua bahasha za kura ya mapema na kuzigawa kwa wasimamizi wa kituo kwa kuangalia namba ya mpiga kura na nambari ya kituo iliyoandikwa juu ya bahasha na kuzitaja kwa sauti. Mfano, mpiga kura 0571123, kituo namba 4. Msimamizi wa kituo baada ya kukabidhiwa bahasha za kura ya mapema ataziingiza kwenye sanduku la kura, atalifunga na kwenda nazo katika kituo anachokisimamia. Baada ya kukamilika zoezi hilo, msimamizi wa kituo ataendelea na upigishaji wa kura siku ya pili kwa kufungua kituo cha kupigia kura. Upigishaji wa kura siku ya pili. Msimamizi wa kituo atalifungua sanduku lenye kura za mapema na kuzitoa kwenye bahasha kubwa na kuziingiza bahasha ndogo kwenye sanduku la kura ya kitaifa kulingana na uchaguzi husika. Msimamizi wa kituo atatangaza kwa sauti, wakati wa kuhesabu kura, tutazitoa kura zilizomo ndani ya bahasha na kuzijimuisha na nyingine, yani kura za mapema na kura za leo. Atazitoa kura zilizomo ndani ya bahasha na kuzijimuisha na nyingine, na ataendelea na utaratibu wa kuhesabu kura kwa mujibu wa sheria. Piga kura yako na dumisha amani ya nchi yako.